Ujumbe unasema ushindi wako dhidi ya shetani unakutegemea wewe mwenyewe. Na naomba umwambie rafiki yako, mwambie ushindi wako dhidi ya shetani. Mwambie tu rafiki yako, nataka message ifike. Mwambie ushindi wako dhidi ya shetani unakutegemea wewe. Haleluya. Nisikie amen. Nisikie amen.
Amen.
Wewe, yani wewe ndio una ule uamuzi kwenye maisha yako kabisa. Una uamuzi wa kushindwa, una uamuzi wa kushinda, una uamuzi wa kupiga, una uamuzi wa kupigwa. Wewe. Na Mungu amenipa maarifa haya, tukishare na wewe leo, ukitoka hapa iwe giant, utakuwa yani kama utajiona mnene kidogo kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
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 Na Mungu amenipa haya tu kwa sababu moja tu, kwamba watu wengi leo wanapitia vita isiyoisha, wanapitia taabu zisizoisha. Yaani kama tangu ameokoka haoni faida ya kuokoka. Anasema mimi nilifikiri ninapoingia kwenye wokovu naingia kwenye pumziko fulani. Maana Biblia inasema kwenye Mathayo 11:28 anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwenye Kigiriki kinasema nitawapa sabato. Maana yake nitawapa pumziko. Tunapookoka, hata kama changamoto zipo, si kila siku tutapitia changamoto. Tangu tumeokoka mwaka wa kwanza, kila asubuhi, kila mchana, mwaka wa 10, mtu analia tu kwenye changamoto. Sasa haoni pumziko. Mtu mwingine anafika mahali anasema inawezekana nilikosea huyu Mungu wa Ebeneza, nikatafute mahali pengine pana Mungu. Sikiliza, Mungu anapotuokoa changamoto zitakuja, lakini ameandaa pumziko humo katikati. Mpigie Bwana makofi.
Amen.
Sasa sikiliza, wewe ndiye unayesababisha uwemo kwenye hiyo vita isiyoisha, uwepo kwenye changamoto hizo ni wewe. Waingereza wanasema you are a devil of yourself. Yaani wakati unamkemea shetani, kumbe wewe ndo nani? Yesu atusaidie. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7. Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Narudia tena. Imeandikwa hivi, Yakobo 4:5. Ya, 4:5, 4:4-7, 4:7. Inasema hivi, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu kinachoanza, kinachotangulia kabla ya kupigana na shetani, kabla ya kumpinga shetani akimbie, kinachotangulia kwanza kwenye maisha yako ni kumtii Mungu. Utii juu ya Mungu ni jambo la msingi na muhimu na kubwa sana ambalo linatakiwa litangulie. Mtume hapa anasema hivi, basi mtiini Mungu, mkisha mtii Mungu basi mna uwezo wa kumpinga shetani, halafu shetani ndipo atawakimbia. Kwa hiyo kinachoanza utii, utii ni wa muhimu sana. Sasa watu wengi sana neno hili wanalielewa kwa juujuu. Ukiambia mtii Mungu anasema of course namtii Mungu. Unamtii namna gani Mungu? Kumtii Mungu si rahisi kama unavyofikiri. Si rahisi, ni sawa na imani. Mtu anaweza kuambia mimi ninaamini Bwana, nina imani kabisa. Hivi una imani kweli au unaamini? Kwa sababu kuna imani na kuamini. Kuamini ni njia ya kuelekea kwenye imani, lakini si imani. Ndio maana watu wengi wanasema mimi naamini kabisa, lakini una imani? Biblia inasema hivi, imani bila matendo imekufa. Imani ni ule utendaji, yale matendo. Watu wengi wanawaambia sana, huwa tunakutana watu umemwombea. Ilikuwa Ijumaa tu nimekutana na mama mmoja. Anasema kuna mkutano mmoja mtumishi uliniombea, alitafuta kwa simu, nikafunguliwa, nimeteseka miaka mingi. Sasa nashangaa lile tatizo limenirudia. Nimekaa naye karibu sana, tunaongea naye, nikagundua kwamba ule uponyaji aliupoteza mwenyewe. Kwa nini? Anakosa imani. Watu wengi wanafikiri imani ni kusema yes I believe, yes I believe. No, hiyo sio imani. Imani ni hii. Imani ni vitendo vinavyoambatana na kuamini. Baada ya kuwa wewe umeombewa na mama, Huku una typhoid, huku una ulcers, kuna vitu ulikuwa hauli. Sasa ili tujue una imani baada ya kuombewa ni kwenda kula vile vitu ambavyo ulikuwa hauli. Sema amina. Ukitenda vile, hiyo ndiyo imani. Sema amen.
Amen.
Wale watu waliokutana na Yesu wanaukoma, akawaombea akasema nendeni mjionyeshe kwamba mmepona. Walienda wanaukoma. Wanaenda wanajikagua. Wanaenda. Ile ndiyo imani, kwa sababu wako wanatembea kujionyesha, lakini bado wanaukoma. Walipofika kule mbele, ukoma ukaondoka, maana wana imani. Wengi wanatembea na mashaka, hawana imani. Kila mtu anajikagua, mbona niliombea bado ni kama tumbo linauma, bado sijapona, nikatafute maji ya upako. Yesu atusaidie. Sasa ninapozungumzia maana ya kutii, kumtii Mungu, Mungu anasema mtiini Mungu. Maana yake ni kukubali neno lake au kukubali sauti yake bila kujali kwamba akili zako zinakataa. So naona mimi imekuwa mtu mmoja, Nairudia tena. Kumtii Mungu ni kuliamini neno lake au kukubali kile anachosema hata kama akili zako zinakataa. Sisi huwa tunachagua mahali pa kuamini, mahali pa kumtii Mungu. Nakumbuka nilikuwa kanisa moja la FPCT huko linaitwa Nazareti kwa mchungaji Dedan. Nikahubiri pale. Nimehubiri pale, walikuwa wamenialika wanachangizwa la jengo. Nikahubiri nikamwambia sasa watu wengi sana hatujui utoaji wa kuongozwa na Mungu. Leo tutatoa kwa kuongozwa na Mungu. Watu wote tutaongozwaje? Ngoja tusubiri. Na ndivyo Wakristo walivyo. Hata hivi ninahubiri, kuna mtu anasema sasa hako kanahubiri kweli. Sasa watu wakawa wanasema hivi, ngoja tuone kweli Mungu atatuongoza kweli. Mimi nikahubiri nikamaliza, nikasema fumba macho. Nikaomba Mungu, ninaomba kila mmoja umuongoze cha kutoa. Huwezi amini. Niliona mama mmoja anatoka mbio kanisani. Mama, unaenda wapi? Mbio tu. Yule mama anaenda wapi? Baada ya muda anakuja, naona ameshika hivi. Anasema pale nilipokuwa nimekaa nimeambiwa na Mungu, kimbia ulete ile 100,000 uliokuwa umeacha nyumbani. Akaleta ile 100,000. Dada mmoja akasema, mtumishi, naambiwa nikachukue jogoo kwa ajili ya mchungaji. Sasa mimi nafikiri kumbe mpaka Mungu anawaza mchungaji ale jogoo. Akakimbia akaleta jogoo. Mwingine akaambiwa hivi, watu wakaambiwa, wakashangaa. Pastor akaniambia, mtumishi, hatukuamini kama tunapata hii fedha. Nikamwambia sikiliza, Mungu huwa anawaongoza watu na anapenda kusema na watu, anapenda kuzungumza na watu, ila watu wanampangia sauti ipi waisikie. Yaani mtu akiambiwa ile gari yako mpelekee pastor, yaani hiyo utafunga siku 3 katika jina la Yesu. Hii sauti inayotoka kuzimu shindwa na ulegee kwa damu ya Yesu. Hey, mimi nakwambia tafunga kabisa, taomba, kemea na hiyo roho, shindwa kwa jina, kwa sababu si sauti aliyoitegemea ambayo Mungu atasema naye, si sauti. Bwana tusaidie.
Amen.
Nisikie amen.
Amen.
Sasa huko sio kumtii Mungu. Lazima unapotaka kumtii Mungu, sikiliza chochote atakachokwambia. Mimi wanawaambia hivi, watu wakimwangalia Ibrahimu wanamuona Ibrahimu ni mtu wa kawaida. Sasa mimi Ibrahimu, ngoja nikupe scenario moja tu. Ibrahimu anaambiwa hivi, toka wewe katika jamaa zako, wache ndugu zako, wache utajiri wao, nenda mpaka nchi itakao kuonyesha. Haisemi nenda mpaka nchi itakao kuonyesha. Sasa anatoka pale Ibrahimu nyumbani kwao, wana uwezo, wana fedha, ana marafiki ambao pengine hata kama kilialio walikuwa wanamsaidia. Sasa fikiria, anaanza kutembea, anaenda asiko kujua, anaenda tu. Mungu, naenda wapi? Wewe nenda tu, nenda. Yaani kama wewe hivi upate wito, uambiwe toka, acha kasuru yako, acha ndugu zako, anza safari, elekea mashariki. Utakaposafiri, yaani kila gari unapanda, ikiisha kituo chake panda, mpaka atakaposema hapo simama. Unaona huo sio mtihani? Mtihani mkubwa sana. Huo ni utii wa hali ya juu. Mungu akampima Ibrahimu, akaona kwamba huyu ana utii. Ibrahimu akatia, naenda tu, anaenda, naenda, naenda, naenda. Nakumbuka ameacha rafiki zake, anaenda, anakoenda hana ndugu, hana rafiki, hana mtu yote wanafahamiana.
Anatembea. Akataka kujitia moyo basi. Sasa taenda huko nikipata hata ajali, nani ataninyanyua? Ngoja niende na Rutu. Akasema, unaenda nenda naye tu, lakini huko njiani mambo hayatakuwa mazuri. Wagombana wale watumishi tena wakaachana, naendelea na safari peke yake. Utii. Watu wengi sana tunashindwa kwenye kutii neno la Mungu. Kutii neno ambalo Mungu amesema kwenye Biblia, hapa tunashindwa. Na ukishashindwa kutii neno la Mungu, kinachokuja huwezi kumshinda shetani. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati anafanya hizi huduma, Paulo alifanyaje? Saliomba kwa imani. Basi mimi imani ikaniingia, nikasema lazima tutii neno la Bwana. Tukamchukua yule mtoto, tukamwambia mzee wa kanisa mwenyewe mpakate vizuri yule mtoto. Tukaomba, Baba, katika jina la Yesu, mtoto huyu uhai urudi. Tukaomba na maombi ya kuombea mfu, tusifikiri ni ya kutania tania ati Baba katika jina la Yesu Kristo wewe. Yaani ukisema katika jina ni kama vile angani bado unajitahidi. Baba katika yaani tunaomba. Yule mtumishi tulikuwa tunasaidia naye, yeye sauti ikapotea. Akatoka sauti imeshaenda. Mtoto akafyatua macho pa, akaangalia juu, akawa amepiga chafya, akawa amepona. Yule mtoto tuliyompeleka tukampeleka kwa yule mama, mama tena aliyompakata yule mtoto akalia mara ya pili. Kumbe alikuwa ameshapoteza watoto wawili kwa staili hiyo, wanakufa kufa vifo visivyoeleweka. Sasa sikiliza, watu wengi sana level fulani ya kuamini kwamba Mungu anatenda hata kama neno lake limesema haamini. Sasa level ya wewe kushinda adui yako lazima ufike mahali ambapo unatii sauti ya Mungu vyovyote itakavyokuambia. Ikwambia mwanangu, kwa hili kama ilivyoandikwa linawezekana, unaamini. Ukiamini, sikiliza, vita yako inaisha katika jina la Yesu. Sema amen. Na wakati mwingine huku kuamini, akili za kibinadamu zinakataa. Zinakataa kabisa, zinakwambia wewe. Wewe hujawahi kusoma shule? Hamwahi kujifunza HIV? Hii haiponyeki, haina tiba. Unakuja kukumbuka kabisa yule mwalimu wa science alivyokuwa anafundisha, anasema anachora na kile kiumbe. Anamwambia hiki kiumbe hiki kina tabia zote, mara kimekufa, mara ni dead, mara kiko alive. Kwa hiyo hiki hakiwezi. Sasa ile inakuingia unasema this Mungu hawezi kufanya hii. Na hiyo ndio inasababisha mara nyingi sana Mungu asipiganie watu wake. Ni kwamba level ya kuamini neno, kulitii neno, wamemwekea mpaka. Nasema katika mchana wa leo, usiwe na mpaka juu ya neno la Bwana. Usiwe na mpaka juu ya sauti ya Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usiwe na mpaka. Kile utakachokiamini. Hivi nakwambia, Yeremia anasema, Bwana Mungu, tazama, wewe umezifanya mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu, hakuna neno usiloliweza. Sasa wewe ukishapigwa lecture, umekuja ugonjwa labda unaitwa corona, nisiseme corona iliwahi kuja. Huu ugonjwa wakakulecture, kwa ugonjwa huu uko na tabia hizi, una tabia hizi, una tabia hizi, una tabia hizi, si ngumu kutibika. Wewe naye una believe. Wewe kwa nini wewe Biblia inasema hivi, wewe unatakiwa uliishi neno. Neno linasemaje? Wewe uliamini neno, usiamini dunia inavyosema, lakini liangalie neno na kulitii neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mambo muhimu mawili nataka nizungumze katika somo langu hili ili upate uelewa. Mambo muhimu. Jambo la kwanza, nataka umjue binadamu ni nani. Ili uweze kuelewa vita hii, lazima ujue kwanza huyu mwanadamu, mimi binadamu ni nani kwanza? Nikoje mimi binadamu? Ujielewe kwanza. Na nilitaka tu ningepata vijana watatu. Waje vijana watatu wasimame hapa. Nike sura ile ya 5 na mstari wa 23. Biblia inasema hivi, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 23. Inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Kwa hiyo mwanadamu amebeba vitu vitatu. Tunaposema binadamu amebeba vitu vitatu. Mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana roho. Na hii inakufundisha kwa sababu hii hapa, usipokuwa na ufahamu, vita ya kiroho itakuwa inakushinda sana siku zote. Kwa Isipokuwa na ufahamu. Ndio maana nimekuletea watu hao watatu. Mwanadamu unayemuona hivyo ulivyo au hivi unavyoniona mimi, niko katika sehemu tatu hizi unazoziona. Hiki unachokiona kiumbo cha nje hii ni kijengo Mungu ametujengea, kila mmoja nacho, kinaitwa kimwili. Ndicho ambacho ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo utaona Mungu anafinyanga, Mwanzo 2:7. Mungu anafinyanga kwa kutumia udongo likatokea. Lile lilikuwa lijengo, liumbo, ili awe binadamu. Mungu anapumulia pumzi ya uhai. Anapumulia pumzi ya uhai. Sasa wanasema ile anapopumua kwenye Kiebrania wanasema ile kupumua wanaita roho. Kwa lugha nyingine kuna roho iliingizwa, na roho ilipoingia na nafsi hai tayari ikawepo pale. Sasa hawa unaowaona hawa, huyu hapa, huyu ndo mwili, huyu unayemuona huyu wa kwanza, huyu ndo mwili huu, umbo linaloonekana nje, mwili huu hapa. Lakini huyu unayemuona katikati ni nafsi, kwa sababu nafsi huwa ni kiunganishi kati ya mwili au na roho. Hakuna kitu kinaenda kwenye roho hakijapita kwenye nafsi, wala hakuna kitakachotoka kwenye roho bila kupita kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi imekaa katikati kama kuunganisha roho na mwili, imekaa kama kiunganishi. Sasa sikiliza, unaona hapa katikati huyu, vita yote unayoiona kwenye maisha yako haipigwi huku kwenye mwili, inapigwa hapa kwenye nafsi. Kwenye nafsi ndiko uwanja wa vita ulipo. Kwenye kitabu kisoma Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 3, soma pale uone. Nafanya vitendo tu ili unielewe pale kidogo. Wanasayansi wakubwa wamebuni vitu vya kuvumbua ni kwenye nafsi. Sasa kwenye nafsi hapo Biblia inasema hivi, vita inapopigwa, vita inaelekezwa kwenye nafsi. Hapo ndipo ambapo kuna shambulizi kubwa. Adui anapokuletea magonjwa anakuja kwenye nafsi, eneo linaloitwa mawazo. Kuna kiwanda kikubwa kinachozalisha mawazo kwenye nafsi, pale ndipo anapokaa. Wakati unaumwa, ndipo hapo mawazo nakuta yanakwambia hivi, wewe unaondoka, unafikiri mwaka huu unaumaliza. Hivi nini haya mawazo yanatoka wapi? Sasa mtu anashindwa kupambana nayo, yanakuwa anamwambia wewe, huoni fulani aliugua hivi na akaondoka akamzika, hata kaburi lake si unalijua lilipo. Si yani haya mawazo yanatoka wapi? Sasa kiwanda hiki kinakuwa kinazalishwa, maana adui huwa ana kibali cha kuingia pale kwenye nafsi pa kufanyia mashambulizi. Mashambulizi, watu wengine wanafikiri mashambulizi ya kiroho ni kama bunduki hivi, ni kama risasi hivi. Hapana, mashambulizi yanakuja kwenye fikra kabisa. Ndio maana nimesema tukiangusha kila mawazo, lakini pia tukiteka kila fikra zimtii nani? Zimtii Kristo. Maanake yale mawazo yanayozuka kwenye nafsi yanapokuambia kitu negative, unaambia imeandikwa, sitakufa bali nitaishi, sitakuwa maskini. Unazifanya zile fikra zitii, kwamba fikra zinakwambia kabisa unaenda kuomba job pale, unaenda kuomba kwa CV yako wewe huwezi kupata kazi, nenda tu, lakini huwezi. Zinakwambia mpaka mtu mwingine ngoja niahirishe. Sikiliza, ukisikia ujue hiyo ndio vita inaanza. Anza kusema katika jina la Yesu, mimi nitang'aa kila mahali atakaponipa Bwana, nikipakanyaga nitamiliki mimi kwa jina la Yesu. Hapo ndipo unazifanya zile fikra zitii kwamba Bwana yuko pamoja nami. Sema amen. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Huyu hapo wa katikati, tazama huyu wa katikati. Ninyi wawili kaeni, wewe wa katikati. Geuka, angalia huyu hapa. Kaa hivyo. Sasa sikiliza. Nafsi kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12. Kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12. Mungu amenipa neema ya kufundisha pia. Huwa nafanya vyote, uinjilisti na kufundisha. Kwa sababu najua nikikuachia maarifa nimekuachia tunu kubwa sana. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi 12 na mstari wa pili. Biblia inasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza Mungu. Sasa nilikuwa nasoma Biblia yangu ya Kiingereza, nilikuwa natafuta hii neno wala msiufuatishe. Hakuta Kiingereza kinasema do not be conformed. Maana yake msizingatie au kuzifuata taratibu au viwango au sheria za dunia hii. Anaposema wala msifuatishe namna ya dunia hii, maana yake ninyi msienende kwa kuangalia sheria, taratibu, Kanuni, uzoefu wa hii dunia, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Unamwona hii nafsi, huyu mtu ambaye nafsi yake imegeuka, haiangalii mwili, inaangalia roho. Hawa ndio wanaitwa washindi kiroho, kwa sababu huyu hapa anaangalia roho. Siku zote roho ilitoka kwa Mungu na ni ya Mungu, na roho haijawahi kuwaza mambo ya dunia. Hivyo vinavyokuwazisha tamaa za mwili, kufanya uzinzi, kufanya dhambi, huwa ni mwili huu. Lakini siku zote hiyo roho haijawahi kuwaza kitu kibaya. Hata mpagani roho inamwambia kabisa, natamani, kwa nini wewe usibadilike? Kwani, lakini mwili huu unamuongoza. Sasa kwa kuwa hii nafsi imegeuka na kutazama mwili, kutazama roho, maana yake roho huwa inaachilia vitu vya kiungu. Mtu huyu anaishi kwa kuamini chochote Bwana anachomwambia, chochote Bwana alichokisema kwenye Biblia, chochote Bwana alichokitamka, huyu anatii. Maana yake huyu haangalii kuvuma kwa bahari, huyu haangalii dhoruba zinazoonekana, huyu haangalii udhaifu wa dunia, huyu haangalii mambo wanayosema watu, anamtegemea Bwana wa majeshi. Huyu ndiye Meshaki, Shadraka na Abednego. Biblia inasema wakati wameandaa moto, mfalme akawaambia, ninyi hamjajua hasira yangu, hebu angalieni, ninataka niongeze moto mara tatu. Wakati wanaongeza moto mara tatu, nafsi za Shadraka, Meshaki na Abednego haziangalii ulimwengu. Maana ukiangalia ulimwengu unaangalia mwili, ukiangalia mwili unaangalia milango ya fahamu inaanza kuonyesha, angalia moto ulivyo mzuri. Lakini wale watu nafsi zao zilikuwa zinaangalia roho, na kwa kuwa zilikuwa zinaangalia roho, walikuwa wanamwambia, wewe mfalme, ongeza hata mara 7, ongeza hata mara 20, Bwana tunayemwamini atatutoa katika moto. Say amen. Ukifika level hiyo, ndugu yangu, dunia itakuogopa. Watu wanasema hivi, watu hawaoni wale, hawaoni moto naongeza. Nafsi zao wameshageuzwa, zimefanywa upya nia zao, kufikiri kwao, kuwaza kwao, wanafikiri mambo yaliyo juu. Biblia inasema msifikiri tena yaliyo chini, tazameni Kristo aliko, yeye aliyekufa msalabani akatangaza ime.
Isha.
Sasa mtu anatakiwa awe hivi. Huyu ndio Mkristo tunamhitaji. Huyu ndiye Mkristo ambaye hatuna mashaka. Nafsi yake itazame roho, ikitazama roho ni mshindi. Yaani huyu akiugua kansa wala hababaiki wala hana hofu. Anasema hivi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya walipokaribia kuikamata nafsi yangu, Mungu akawaangusha chini. Sikiliza, huyu yeye haangalii dunia inavyosema. Watu wengi leo mnashindwa katika vita kwa sababu mnaangalia dunia, mnasikiliza watu, mnasikiliza maneno, mnasikiliza ulimwengu. Usisikie ulimwengu, huko ndiko shetani anakotokea. Maana haitwi mfalme wa mbinguni, anaitwa mfalme wa ulimwengu. Yuko mahali hapa. Sisi hatuna mpango wa kutazama ulimwengu, hatutatazama wanadamu, hatutatazama tunayoona, tunatazama aliko Kristo. Amen.
Amen.
Sasa mtu wa hivi usishindane naye. Nilikuwa namwambia papa jana, namwambia mama, kwa kumsikiliza tu anaongea, nikasema huyu mama ukimkosea inaweza ikala kwako. Kitukia yanayokufuata haujui, shamuona.
Amen.
Kwa sababu mtu akifika mahali ambapo nafsi yake inatazama roho, ndio hao wanaitwa maeneo pa makimbilio. Utamkimbilia kwa sababu huyu hapa ana connection za kimbingu. Yaani zile hofu hazijatawala. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kuna watu wengi sasa. Wewe geuka, tazama mwili. Sasa mtu wa namna hiyo ni Mkristo ambaye maisha yake yote anaangalia dunia inasemaje, watu wanasemaje, ulimwengu unasemaje. Hawa ndio wale walijipiga barakoa mpaka tatu. Wengine waliua mpaka watoto wao kule Kilelema. Wakati walipotangaza barakoa barakoa, mama mmoja akasema, Mungu wangu, sasa barakoa mbona zinatangazwa kwa wakubwa tu? Katoto kangu na ni kazuri ka cute kama alivyokuwa anasema hapa. Sasa nifanyeje? Akakapiga barakoa. Alipopiga barakoa kale katoto akaenda zahanati. Akaenda. Amefika mahali anasikia baridi. Mbona kuna baridi mgongoni? Mama fulani, njoo nisaidie mtoto kama nasikia kuna baridi. Mtoto alishamuua. Mtoto alishakufa. Kumbe alipompiga barakoa akashindwa kupumua, akafa.
Barakoa iliondoa mtu. Wewe unaogopa corona, kumbe barakoa nayo inafanya nini? Inaua. Sasa ndio huyu mwanadamu wa hivi sasa ambaye mwili wake unatazama hapa. Yaani maana yake huyu anaendeshwa na milango ya fahamu. Huyu ukimwombea hata breakthrough hapati. Baba, katika jina la Yesu namuombea. Na ndugu yangu mmoja huyu aliwahi kuja nikamwombea. Alikuwa ametoka kwa mitume huko Dar es Salaam, hajapata breakthrough. Baadaye akasema natafuta mganga wa kienyeji Manyovu. Akaenda kutafuta mganga huko. Sasa akauliza dereva mmoja wa bodaboda, bwana natafuta mganga. Mganga yeye. Sasa yule dereva alikuwa ni mwimbaji kanisani kwetu. Akasema mganga, mtu anayekuombea huwezi kukubali. Akamwambia kama yupo nakubali. Mimi nikaona wanakuja na gari yao mpaka kwangu. Yaani mimi nimegeuka kuwa mganga. Nikafika pale. Sasa kanieleza kidogo huyu mtumishi, namuona mtu huyu mtu wa wapi? Jamaa ana elimu kubwa na masters amesomea Uingereza ya udaktari. Sasa nikamsikiliza nikamwambia sasa bwana, unaamini kwamba Mungu anaweza kufungua sasa hivi? Akaambia naamini mtumishi. Nikamwita mke wangu, njoo tumuombee. Akaja, tukamwekea mikono. Mapepo yakambwaga chini. Akafunguliwa. Sasa akasema sasa najuaje kama nimepona mtumishi? Sasa si umefunguliwa tu, amini. Akasema mimi nina miaka 3 sisinzii. Sasa shida yangu ni usingizi, naomba nilale hapa hapa ili nijue kwamba nimepona. Aisee, hao wanaotembea mwilini wanasumbua. Yeah. Wanasumbua. Sasa nikamwambia kwa kuwa bado ni wa mwilini na alafu anyway ni yale makanisa fulani fulani ambayo hata imani zinasumbua. Nikamwambia sawa, lala. Akaenda kulala zahanati pale. Nikamwambia saa 1 kamili amka mapema uje. Akaamka saa 3 akasema tangu nisumbuke mtumishi, nimeshindwa kuamka saa 1, nimeamka saa 3. Akawa amefunguliwa. Sasa sikiliza nikwambie, mtu akiishi kwa mwili huu huwa anasikiliza daktari anasemaje, anasikiliza ugonjwa huu watu huwa wanakuwaje. Yaani anaenda kwa uzoefu wa dunia. Na mtu wa namna hii unaweza ukamuombea. Umemaliza kumwombea sasa. Sasa mbona nilipoombewa hata kuanguka sijaanguka? Wala pale sijapona. Sijapona. Nikatafute mahali pengine wanapoombea vizuri. Maana yeye anaishi kwa au anaombewa anasema kweli nilifunguliwa. Hapa anaanza akifika mara sasa. Bwana sikia kama tena kichwa kinauma. Amna, kumbe sikupona. Unaona kichwa kina hicho hapo, hicho hapo, hicho hapo, hicho hapo. Maana naongozwa na nini? Hisia zile. Yaani naongozwa kuona. Bwana tusaidie.
Sumu ya
Na muuzaji mara nyingi huwa haulizi ni ya nini. Wewe utauliza ni ya nini wakati unataka hela zingine. Na unataka pakiti ngapi? Na yule ndugu tena huwa haulizi kwamba ili nife natakiwa nitumie pakiti ngapi. Hapo tena kunakuwa na misunderstanding au wote. Kwa hiyo kila mmoja na unataka ngapi? Jamaa anajikadiria hivi tu hili tunaweza tukaliondoa. Naomba ni tatu. Anachukua pakiti tatu, anaenda nazo. Wakati huo sikiliza nikwambie, usifikiri ndani kumetulia. Wewe ndani, yaani ndani kabisa mambo yamepamba moto. Anasikia sauti anamwambia wewe jiondoe tu, jimalize. Ukiangalia vizuri kwanza mume mwenyewe hakupendi, mume mwenyewe yani kama mahawara ni wengi, wenyewe ndio anawapa hela. Bora jiondoe umkomeshe. Kwa hiyo kweli kabisa kweli atakoma tu, atabaki analia. Wewe subiri tu. Ya mawazo na pamba moto, kumbe ni adui. Ukitaka kujua ni adui, siku moja mtu mmoja akili inamwambia jiondoe, huyu mke bwana hakuthamini, huyu mke hakupendi, huyu mke amekuaibisha, hebu nenda ujimalize. Jamaa akasema nijimalizeje? Akachukua kamba akasema nataka ili mke wangu ateseke, hata maiti yangu asione. Akachukua kamba, akabeba ile kamba, akasafiri, akaenda kwenye pori kubwa, akaenda kwenye mti mkubwa. Alipofika ghafla akaona simba. Alipoona simba akakimbia mbio mbio, kimbia kimbia. Simba naye amfuata. Sasa unajiuliza, wewe ulikuwa umeenda kujinyonga na kamba, umekutana na simba. Simba, si ndio useme haleluya, sasa nimepata kifo cha bahati kisichokuwa na usumbufu. Sasa kwa nini akimbie? Yesu atusaidie.
Amen.
Nikamwambia kwa nini unataka kujiua? Akaniambia si unamjua fulani, alikuwa anaitwa Dorcas. Si unamjua Sina kujua kabisa. Sasa yule ameniacha yule mchumba wangu. Nikasema okay, umefanya vizuri kuniaga ili ufe. Lakini kabla hujafa nina maswali ya kukuuliza ili na mimi nibaki na ushuhuda. Akasema niulize tu. Sasa unajua mtu akitaka kufa akikushirikisha tu hawezi kufa tena. Kweli kabisa, wanaokufa ni wale wasioshirikisha. Sasa hivyo nikamwambia swali la kwanza nakuuliza hivi, una uhakika kwamba huyo binti alikuwa ndio chaguo lako kwenye maisha yako? Akasema sijajua kama ndo alikuwa chaguo au. Nina maswali matatu tu, niambia hilo limekushinda. Na swali la pili, je, ukifa huyo Dorcas umempata au umemkosa? Akasema nimemkosa. Kwa watamuoa wengine. Nikasema na swali la mwisho tu tutakuwa tumemaliza, alafu kunywa sumu uondoke. Swali la mwisho nikasema hivi, ukifa una uhakika utakapokunywa sumu, maana utakufa, si kweli? Akasema si utakufa. Ukifa unajua utaenda wapi? Akasema sijui nitakapokwenda. Oh. Nikamwambia ukifa utakwenda jehanamu ya milele na binti akibaki atajiendea mbinguni. Akaahirisha kufa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pia toroka kabisa. Huyo ni shetani alishakuvamia. Shindana na hayo mawazo. Sema amina.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mtu yeyote anapotaka kufa, wale waliosomea mambo ya sayansi, mambo ya afya wanajua, wanaita stages of death, kwamba ni hatua za kufa. Na mara nyingi sana madaktari wanazijua, wanasema kwa dalili hizi huyu anakaribia kufa. Lakini mimi zile dalili nikiziangalia, zile dalili ni mashambulizi kabisa yanakuwa yanafanyika. Sikiliza nikwambie, mtu anapokuwa anaugua sana, wakati shetani anaanza kutuma ile roho ya mauti inataka kumubeba, kinachoanza yani ni ushawishi wa ndani wa yeye kukubali kufa kabisa. Anaanza kusema, oh, hivi ndo naondoka, hivi nikifa si watanizika maeneo gani? Watazika, si watanizika pale baadaye. Oh, hivi mawazo gani hivi jamani, mimi sitaki kufa, sitaki kufa, sitaki kufa. Baadaye nasikia hivi ndo naondoka, lakini huu ni mwaka wangapi nimeugua? Wanaokufa wenyewe tu si wengi tu, niende tu, sijui na mimi sijui nikubali tu. Yaani anasikia kabisa mawazo, ila watu wengi hawajui kama ile ni mashetani. Ngoja nikupe, kuna ushuhuda mmoja. Mtu mmoja alikuwa anataka kufa. Ile anataka kufa kabisa, anataka kukata roho. Jamaa tena alikuwa ni mpagani huko. Jamaa yuko pale ni mlokole. Sasa mpagani anataka kufa. Akasema kwa jina la Yesu. Aliposema kwa jina la Yesu, kikatoa maji. Wewe unatuzuia tusimubebe. Ni kama tu Mungu ananichukua. Anakuchukuaje? Hebu niambie niambie. Akaniambia ndoto tunazoota juzi nimeota kaburi la pembe nne na kule chini kabisa ni jekundu. Anaeleza juzi nimeota udongo wa kaburi. Nikasema bibi, hiki si kifo cha Mungu. Kifo cha Mungu hatuonagi makaburi. Sisi hatuendagi kuzimu. Kuzimu kinaenda kiwiliwili huku chini kwenye udongo. Sisi tunaonaga mambo yaliyo juu. Wewe unayeona haya chini haya, hiki si kifo chenyewe. Kweli mwanangu, kweli kumuombea mapepo yalitaka yambebe. Kwa ile anakubali kubali tu na umri wenyewe na hivi anasema muda umefika. Kumbe ni roho ya mauti inamnyemelea. Kuanzia sasa naomba ushinde vita hii katika jina la Yesu.
Amen.
Shinda hii vita katika jina la Yesu.
Amen.
Na nataka nimalizie kwa kuambia silaha kubwa ambayo shetani anaitumia wakati huu ili aweze kushambulia kwenye vita. Na ndio maana vita haiwezi kukoma kwenye maisha yako. Soma kitabu kile cha Wakorintho wa soma Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7, alafu ninamalizia hapo. Biblia inasema hivi, maana Timotheo wa pili 1:7, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Nataka kusema silaha kubwa ambayo shetani anaitumia kukushambulia ni hofu au woga. Hii silaha Amefanikiwa kwa kiwango kikubwa, washirika na Wakristo wengi wengi amewadondosha chini shetani kabisa, amefanikiwa. Mara anapotuma huu woga, anapotuma hofu ndani yao, wanaikubali, wanaipokea. Ile hofu ikishaingia, wanashindwa kujua kwamba hofu ndiyo adui mkubwa wa shetani. Shetani hamwezi mtu mwenye ujasiri, na mtu yeyote mwenye hofu ndiye yule ambaye tumeona anatazama mwili. Maana yake ile hofu inaletwa nini? Na yale yanayoyaona, na yale yanayoyasikia, na yale yanayoyahisi. Hii hofu inamchukua. Tunakumbuka siku moja kwenye kitabu cha Mathayo 14 utaona habari ya Petro. Yesu aliwaacha mitume wakati anataka apate faragha aweze kuomba. Yesu akapata faragha, wao wakatangulia kwenye chombo. Wakati wametangulia kwenye chombo, wako wanasafiri kwenye chombo. Sasa Yesu akaomba, amemaliza kuongea na Bwana, amemaliza kuongea na Mungu, akashuka akawafata. Wakati anawafata kwenye maji, Yesu anatokea juu ya maji anatembea. Wale mitume wakashtuka wote, wakasema nini hicho? Wakaogopa, akamwambia msiogope, ni mimi. Petro akasema hivi Bwana ni wewe? Akamwambia ni mimi. Kama ni wewe, kama ni wewe nije basi, niruhusu nije. Yesu akasema njoo. Petro akatoka kwenye chombo akasema Yesu wangu leo kweli. Ta juu ya maji. Ta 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 ta. Akaangalia hivi vile vimacho sasa vya mwili vile, ile nafsi imegeuka, haimwangalii tena roho, haiangalii tena ndani, inaangalia dunia. Akatazama akaona kuna wimbi linakuja, hata ghorofa lile la highway ni dogo. Sasa akasema sasa kwa lile wimbi naondoka hapa. Hofu ikamwingia. Alipopata woga, miguu ikashindwa kustahimili kukanyaga kwenye maji, miguu ikashuka, akaanza kuzama. Alipoanza kuzama akasema sasa hapa nakufa. Akasema Yesu niokoe. Lakini Yesu baadaye alimuuliza, kwa nini uliona shaka ndani yako? Kwa nini uliona woga ndani yako? Woga utakufanya uzame kwenye mambo yako. Woga utaweza kufanya ukazama kwenye ndoa, ukazama kwenye biashara, ukazama mahali popote. Woga ukisimama huwezi kushinda. Ushinde woga katika jina la Yesu. Hofu ni adui mbaya. Sema amen. Nisikie amen. Watu wote walioshinda uoga wakashinda hofu. Nakumbuka mama mmoja wakati nimehubiri hapo Kasulu mjini, akaniita nyumbani kwake, nahitaji appointment tuongee. Aliniambia kitu cha ajabu ambacho sijawahi kusikia. Akaniambia hivi, mtumishi wa Bwana, nimekuita kwa jambo moja. Mimi nina mtaji, ila mimi nikienda nikazunguka mjini nikiangalia watu hawauzi. Naangalia duka saa nzima mtu haingii. Masaa mawili anasema hii hela yangu naenda kuipoteza hii, bora nikae nazo. Mtumishi, naomba nisaidie katika hili. Na hivi mambo haya ya kilokole bwana hayana fimbo, hayana kofi. Sasa mimi nilimwangalia tu nikasema Mungu wangu. Nikagundua kwamba kinachomsumbua ni hofu. Ila kwa kweli hata mimi alinichallenge dakika zile. Kwa akili yangu nikasema hivi ni kama ndio nisema ni sahihi au nini wao muonioni. Sasa ukaangalia duka fulani nachungulia saa moja hamna mtu. Saa la pili, saa la tatu, saa la nne. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya hapo pamoja na kwamba nilimsaidia, lakini nilienda kufanya utafiti. Niliuliza wafanyabiashara. Friendly. Ndio uoga. Ukiwa na woga, sikiliza, wenye woga mwingi sana, wale wasiotaka kuvumilia, wanasema huyu mama, mimi naona tangu nije hapa mwaka wa pili sasa, mwaka wa tatu sasa, sijaona breakthrough yangu, ngoja nikatafute tafute. Sikiliza, huko unapotea, na huo ni woga, na woga utakupeleka mahali pabaya. Nimekutana wadada wengi wanalia sana, wanasema mtume fulani, nabii fulani alitembea nami, wananiambia mpaka nasema we usi unataja, ananiambia ndio nakwambia ukweli, analia. Nimekuwa nawapa counseling kwa sababu nini? Watu hawatulii. Wakifika mahali hapa wamekuja kama kupima Mungu, wamuone Mungu wa Ebeneza kama yupo au hayupo. Nasikiliza, wao wanaopima Mungu yupo kama yupo, Mungu hawahitaji hao. Mungu anahitaji wale ambao jicho lao linamtazama, wanakuja wakiamini kwamba hapa Ebeneza pana msaada na Mungu yuko hapa. Say amen. Hofu ikiondoka, naona muujiza wako unakuja. Mashaka yakiondoka, naona unapata mtoto uliyemtafuta miaka mingi. Oh, ile biashara uliyofikiri Paparakayatas. Simama juu. Kama kuna mtu anaweza katupa wimbo wa kuabudu kidogo, tuabudu. Naona uwepo wa Mungu ukiwa mahali hapa. Robo shetere basaka. Rika marabasandara bakusi. Thank you Jesus. Tuabudu kidogo, fumba macho yako, nyosha mikono miwili juu, tuabudu Mungu.
Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
Yesu Kristo. Wakati umefumba macho yako, nyosha mikono juu. Nataka uombe nami maombi haya. Naomba uombe nami maombi haya, nifuate kwa maneno haya. Lengo kubwa Mungu anachokusudia leo ni kuchomoa hiyo hofu iliyogubika moyo wako. Kuna watu katika tembea yao hofu imetawala. Kuna watu wanaogopa mpaka hofu ya usiku. Wengine wanaogopa hata hofu ya kuingia kwenye ndoa. Wengine wana hofu hata ya huduma. Ni kama hofu imetawala sana kiasi kwamba Mungu anasema mbona mimi hunipi nafasi? Hofu inakutawalaje wakati mimi nipo Mungu niliye hai? Ni mwenye uweza, mwenye mamlaka. Hofu inakutawalaje? Sikiliza, omba nami maneno haya. Utakapoomba utaona kuna kitu kama kinaingia ndani yako. Ni upako wa Roho Mtakatifu utaingia ndani yako. Unaichomoa ile hofu, ile roho ya uoga inatoka ndani yako. Na baada kuna kitu kinaachiliwa baada ya hapo ndani ya moyo wako. Kile kitu ulichokitamani, kile kitu ulichokitarajia kwenye maisha yako kitakuja kwenye maisha yako, kwa sababu hofu ilizuia miaka mingi. Hofu ndio iliyokufanya baharini uzame. Hofu ndio kufanya miguu yako iwe na utelezi. Kila kitu unachokishika hakishikiki, kila kitu unachokianzisha hakikai, kwa sababu hofu inaambatana maneno yako. Hata ukianzisha biashara, mtu anapokutia moyo anakuambia hongera kwa kuanzisha biashara, unaanza kumwambia hapana, ninajaribu jaribu, sina uhakika na hii biashara, kwa sababu hofu imeanzia ndani, imekuja mpaka kwenye kinywa chako, imekuja kwenye midomo yako, unaanza kuisema, unaanza kuitaja. Sema maneno haya, sema e Bwana, katika jina la Yesu, mchana wa leo ninakuamini wewe upo, wewe upo na unaoweza, unayo mamlaka.
E Bwana, katika jina la Yesu, mchana wa leo ninakuamini wewe upo, wewe upo na unao uwezo, unayo mamlaka.
Nimekuja katika hema uliolichagua.
Nimekuja katika hema uliyonichagua.
Ninaamini Bwana, mahali hapa kwenye hii madhabahu ya Ebenezer International Church, wewe uko mahali hapa, nami e Bwana nimesikia sauti yako toka kwenye madhabahu ukisema nami, ukisema na moyo wangu,
Ninaamini Baba, mahali hapa kwenye hii madhabahu ya Ebenezer wewe uko mahali hapa, nami ye Bwana nimesikia sauti yako toka kwenye madhabahu ukisema nami,
Ikalabababaya yandereboseketeke papapa. Tamka, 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 tamka. Midomo yako inene, midomo yako iseme. Ukisikia nguvu za Roho Mtakatifu, jiachilie, kwa sababu kuna kitu Bwana anatenda. Unajua roho inayokutesa, unajua ile roho inayokutesa, ile roho ni woga. Una woga juu ya nini? Kama unaona woga kwenye maisha yako, rikapasheketetete rakapasatatatata, wewe roho achia, wewe roho achia, sheketete rikapandorobokosete yabakapashekete.
Ikataka.
Asante Yesu. Glory, glory be to God. Shenderebekete. Rekepatata. Thank you, Jesus.